Uhari gani mwanamichezo mwenzangu popote ulipo ulimwenguni, ni wakati mwingine wa kwenda tena kusogezea matukio ya kimichezo ambayo yametufikia mezani hivi punde, na kama ilivyo kawaida yetu sisi tunakwenda kusogezea ligi na michuano mikubwa ambayo inatikisa barani Afrika. Na hapa nikizungumzia ligi kuu Tanzania bara, yani NBC Premier League, lakini pia tunatazamia Egypt Premier League tokea nchini Misri, huku tukielekea nchini South Africa nikizungumzia Betway Premiership pamoja na michuano mikubwa ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Lakini pia utakwenda kupata update zote kuhusiana na michuano ya kitaifa, nazungumzia mambo ya chani pamoja na AFCON, zote hizo utakwenda kuzipata hapa hapa. Na moja kwa moja tukiangazia mchezo uliokwisha kutamatika mapema hivi punde baina ya mwenyeji Tabora United dhidi ya Young Africans. Mchezo huu umetamatika kwa mwenyeji kupoteza mchezo huu kwa magoli 3-0 dhidi ya mgeni Young Africans, huku magoli hayo yakifungwa na Israel Patrick Mwenda dakika 21, Clement Mzize dakika 63 na Prince Mpumelelo Dube dakika ya 70. Hivyo basi kupelekea mgeni wa mchezo huu Young Africans kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya mwenyeji Tabora United. Lakini pia tunakumulikia updates zote na michuano mikubwa barani Afrika, nazungumzia CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Lakini pia utakwenda kupata updates zote pamoja na michuano ya kimataifa, nikizungumzia mashindano ya Chani na AFCON kwa ujumla, yaani zote utakwenda kuzipata hapa hapa. Chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, wewe gonga hapo ili uwe wa kwanza kupata updates zote za kimichezo. Sisi tunamulika soka, sisi tunamulika kabumbu barani Afrika. Karibu sana na asante.